Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbasi ametoa msimamo kuwa serikali haitapoteza muda na wasanii wanaoendekeza KIKI, badala ya kutumia muda wao vizuri kutengeneza kazi zao bora za sanaa. Dr. Abbasi ameyasema hayo Dar es Salaam alipokuwa akitembelea eneo la Kivukoni, ambapo serikali inakamilisha taratibu kuziweka katika ofisi moja taasisi za sanaa ambazo ni Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Taasisi ya Haki Miliki COSOTA na Bodi ya Filamu Tanzania FBT. Serikali kama alivyoahidi Rais ipo kazini kuhakikisha sekta za sanaa zinakuwa na kuwapatia vijana mchango chanya. Hapa leo tunapambania taasisi zetu hizi muhimu kwa wasanii wapate ofisi nzuri na wahudumiwe kutokea sehemu moja baada ya malalamiko ya miaka mingi kuwa ziko mbalimbali. Lakini nashangaa baadhi ya wasanii kuwaona siku hizi mbili wanaturudisha nyuma kwenye maisha ya KIKI badala ya kazi bora. Amesema serikali haitakuwa upande wa wasanii wanaovunja sheria za nchi na taratibu za kimaadili kwa manufaa yao binafsi. Badala yake itafanya kazi na wasanii wanaozidi kujielewa na wanaojua sanaa ya Tanzania iko wapi na inatakiwa kwenda wapi. Jana nimeletewa habari nyingi sana, wengine wamepelekana polisi, wengine wanasikia hivi. Hawa wanaotaka kuturudisha nyuma, serikali hii haiwezi kuwaendekeza hao. Na wapongeza wasanii wote, wawe wa muziki na filamu na sanaa nyingine, wanaoendelea kupambana na kutoa kazi bora zinazoendelea kuiheshimisha sanaa yetu. Nasisitiza, hizi ni zama za kazi, sio KIKI. Waambieni hao vijana, wafikishieni ujumbe huu, anayesikia na asikie. Hii ni sauti na amri kutoka serikali kuu. Sasa haya ni maneno ambayo ameyazungumza Dr. Abbasi, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, huko Kivukoni, wakati ambapo serikali inakamilisha taratibu kuziweka katika ofisi moja taasisi za sanaa kwa maana ya BASATA, COSOTA pamoja na Bodi ya Filamu Tanzania, au sio? So unafahamu hii ni issue ambayo nakumbuka ilianza mwaka jana, kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana. Haijaanza leo kwa maana ya malalamiko. Wasanii wamekuwa wakilalamika sana kwamba hizi ofisi zilikuwa kama zimegawanyika, ziko mbalimbali hivi. Kwa hiyo wakafanya maamuzi kama serikali ili kurahisisha zaidi, ofisi hizi inabidi ziwe sehemu moja, kwa maana ya mtu ambaye ana shida na masuala ya haki miliki basi anayakuta ama anapata msaada kwenye jengo moja. Lakini BASATA pia kwa maana ya wasanii kwenda kujisajili na vitu vingine kama hivyo, wote wanakuwa wanapatikana sehemu moja pamoja na bodi ya filamu. Kwa hiyo ukienda kwenye ofisi ama jengo hilo basi unapata huduma zote kwa urahisi zaidi, tofauti na ambavyo ilikuwa zamani kwamba utatoka huku uende kule na vitu vingine kama hivyo. So Dr. Abbasi alikuwa huko Kivukoni leo kuhakikisha kwamba utaratibu huu unakamilika kama vile ambavyo serikali imepanga. Lakini amegusia maneno hapa chini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Anasema vijana wamepelekana polisi. Hapa nadhani anazungumzia issue ya Harmonize, Kajala, RayVanny, Paula, Hamisa Mobetto na Harmonize pia ambaye anaingia hapa kati tangu haya masuala ama sakata la video ambazo zilitrend huku mtandaoni, zikimuonyesha Paula na RayVanny, video ambazo kiukweli wengi wameona kama sio za kimaadili ama sio nzuri kabisa, ukizingatia kwamba Paula ni mwanafunzi kwa mujibu wa maelezo ya mama yake, na hiki ambacho kinaonekana ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kinatengeneza sura mapicha mbaya. Na jana kama uliona kuna video zilikuwa zina trend huko mtandaoni zikiwaonyesha Harmonize akiwa na Kajala pamoja na timu yake wameenda kituoni, lakini pia timu ya RayVanny nao walienda kituoni, na kukawa kuna taarifa kwamba RayVanny na Hamisa Mobetto wanashikiliwa na jeshi la polisi, au sio? So ni mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea huko mtandaoni, na ndio maana hapa Dr. Abbasi anasema kwamba zama za KIKI zimeisha. Kwa hiyo hili ni kama onyo ambalo analitoa hapa akisema kwamba serikali hii ni serikali ya kazi na sio kuendekeza haya masuala ya KIKI, ila wao kama serikali watajikita zaidi kuwasaidia wasanii ambao wanatoa kazi bora na sio kutengeneza KIKI kwa manufaa yao binafsi.
Kwa hiyo kwa wale wasanii ambao pengine walikuwa wanategemea KIKI ili mambo yaende, tayari viongozi wamezungumza kwamba zama za KIKI zimekwisha, hushnei. Lakini pia kuna mashabiki ambao wanaenjoy wakiona KIKI. Unajua pia kuna utamu, yani unajua zile. Kwa mashabiki na wao pia kuna baadhi ambao walikuwa hawapendi kuona KIKI, lakini pia kuna wapo ambao walikuwa wanapenda nini? Kuona KIKI. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanapenda kuona KIKI, nafikiri hii itakuwa sio taarifa nzuri kwao. Ila wale ambao pengine walikuwa na wao wanachukizwa na KIKI za wasanii, nafikiri hii itakuwa ni taarifa njema kwao. Mwisho wa siku kama alivyosema mheshimiwa hapo kwamba inabidi wasanii wa focus kwenye kufanya kazi kwa bidii, kazi nzuri, umeona nguvu nyingi Wawekeze kwenye kufanya kazi, lakini sio kutengeneza kiki. Naona pia issue ya kina Rayvanny kwa upande wake imemgusa, hajaipenda. Ndio maana pia amegusia hapo masuala ya polisi nini. Kwa hiyo kama serikali pia unaona kabisa wao kwa upande wao hawajapenda ili sekeseke ambalo linaendelea kati ya kina RayVanny, Kajala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa kabisa wasanii ni kufanya kazi na kuweka kiki pembeni.
Nimenoti hapa chini ambapo amesema, anasisitiza hizi ni zama za kazi, sio kiki. Waambieni hao vijana, wafikishieni ujumbe huu, anayesikia na asikie. Hii ni sauti na amri kutoka serikali kuu, sio ombi. Najua serikali ikitoa tamko ni utekelezaji ambao unafuata, sio mjadala, au sio?
Sasa mwanangu, hili swala gumu la kuzuia kiki lina ugumu wake.
Na ndio maana anasemaje, yani kauli yake ni kwamba wao hawatadili na haya masuala ya kiki za watu, sawa? Kwa hiyo mwenye kufanya kiki afanye, sijui kama anamaanisha hivyo, lakini wanachomaanisha ama kitu ambacho nimemuelewa zaidi ni kwamba watawapa kipaumbele wasanii ambao wametengeneza kazi nzuri ama wasanii ambao wanapambana kutengeneza kazi bora, na sio kupoteza muda kama serikali kuendelea kudili na watu ambao wanatengeneza kiki kwa manufaa yao binafsi. Ndio kitu ambacho nimejaribu kumuelewa hapa Mheshimiwa Abbas kwa haya ambayo ameyasema, au sio? So nadhani yeye kwa sababu ndo miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia tasnia hii ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, kwa hiki ambacho amekisema ni amri, kama yeye mwenyewe ambavyo alivyosisitiza hapa chini kwamba hii ni amri kutoka serikali. Nadhani sasa wasanii ambao ni wahusika wanapaswa kuyasikia haya na kuyatendea kazi, au vipi bana? Najua tutakuwa na mengi sana ya kusema, tutapenda kuyasoma hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.